Ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake kwa dhati kwa mara ya kwanza, na yule ambaye alikuwa amemwacha Yesu anataka kumrudia Yesu, ninataka unyooshe mkono hapo haraka juu kwa kumaanisha, na kwa kumaanisha kabisa, simama hapo mpaka kule nje, simama. Leo ndio siku yako ya mabadiliko, na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Inua mikono yako juu, ninataka ufuatishe haya maneno. Kuanzia leo ninaondoka nikiwa huru. Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka.
Sasa funika macho yako, ni muombe Mungu kwa ajili ya session ya pili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na yote tunayafanya tunayafanya kwa utukufu wako. Saa hii tena iliyoko mbele yetu na muda wote ulioko mbele yetu ni muda wako. Kama vile ambavyo mwisho wa jambo unapaswa kuwa mwema, mwisho wa kipindi hiki au sehemu ya semina ukawe mwema kwetu zaidi, utukufu wa mwisho ukawe mkuu kuliko wa kwanza. Tunajikabidhi mikononi mwako na uwepo wako uko pamoja na sisi kutuhudumia katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu Baba, ninaomba unisaidie kila ulichokusudia kwa ajili ya maisha yangu leo nikipokee katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tumeangalia mambo 12 muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, ambayo ninaamini kila ambaye amesikiliza kwa makini na amefuatilia kuna kitu amepokea hata sasa. Amen. Na tukaangalia maeneo 7 ambayo unaweza kulitumikia kusudi lako, na tumeongelea hayo, sitaki kurudia. Nataka tuendelee. Ninaamini kule nje tunasikia vizuri. Kama unanisikia vizuri, punga mkono hivi pale nje. Amen. Mungu awabariki. Mwaka mwingine wote tutakaa sehemu moja. Lakini leo naamini sauti ni muhimu kuliko kuona sura. Sauti ndio muhimu zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuendelee mbele kidogo. Tuangalie sasa ni namna gani tunaweza kutambua kusudi. Ni namna gani unaweza kujua umeumbwa kufanya nini, unaishi kufanya nini huku duniani. Na tunapaswa kufahamu ya kwamba kusudi ni kitu ambacho hakiko mbali na wewe. Sawa? Ya, kusudi lako liko karibu na wewe, liko mbali na wewe. Na sio kitu kipya, ndio maana tunaita kugundua au kutambua. Maanake ni kitu tayari kipo, unahitaji tu kupata mwanga na kujua, kumbe mimi ninatakiwa kufanya kitu fulani. Amen. Na ninaamini yule ambaye amefuatilia kwa umakini mkubwa, kuna baadhi ya viashiria ameshaanza kuviona kwamba mimi eneo langu ni hili. Sasa tunaangalia ni vitu gani ufanye ambavyo vinaweza kukusaidia kulitambua kusudi lako la kuishi. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni kurudi kwenye chanzo. Sema kurudi kwenye chanzo. Sisi sote tulitokea wapi? Tumejifunza asubuhi. Tulitokea wapi? Mbinguni. Chanzo chetu ni Mungu. Kwa hiyo ili ujue, hatua ya kwanza ya kujua uliumbwa na Mungu kufanya nini ni kurudi kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu. Kurudi kwenye chanzo. Ukikutana na kitu ambacho labda tuseme hujawahi kabisa kuona speaker kama hii hapo, hujawahi kabisa kuiona, alafu kaliona hilo lidude hapo jeusi likubwa kubwa limesimama hapo, alafu haujui matumizi yake. Ukitaka kujua matumizi yake unatakiwa ufanye nini? Uende kwa aliyeitengeneza. Hivi lile lidude kazi yake ni nini? Ambia lile linaitwa speaker. Matumizi yake ni 1, 2, 3. Bwana asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo na sisi. Wewe hujajileta duniani. Kuna mtu alifanya application, alifanya maombi ya kuja duniani? Hapana. Ni kama vile hii speaker haijafanya maombi ya kutengenezwa, ilitengenezwa na aliyeitengeneza. Ndivyo tulivyo mimi na wewe, hatujawahi kufanya maombi ya kuja duniani. Tulijikuta tumekuja duniani, lakini hatukuja tu hivi hivi, kuna aliyetuleta. Tukitaka kujua tulikuja kufanya nini, tunatakiwa kurudi kwa aliyetuleta na kujulishwa tulikuja kufanya nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Ninaposema kurudi kwenye chanzo, ninamaanisha ni kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kwa nini naanza na kujenga? Kama haukuwa na hayo mahusiano, unahitaji kuyajenga hayo mahusiano, kuyaanzisha hayo mahusiano. Kama ulikuwa na hayo mahusiano na Mungu lakini yamelegalega, unahitaji kuyaimarisha. Na nikisema kwa lugha ya wazi, unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Kurudi kwenye chanzo ni kuokoka. Kuokoka sio dini mpya kama wengi wanaofikiri. Kuokoka sio kuwa na dini fulani. Unaweza ukawa na dini na jina lako Yohana Mbatizaji, Yuda Iskarioti, na hujawahi kuokoka. Kuokoka sio kuwa na jina la Kikristo. Kuokoka sio kuwa na dini fulani. Kuokoka ni kufanya maamuzi ya dhati kutoka moyoni ya kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba, kurudi kwa Mungu, kwenda kwenye chanzo bila kupitia kwa mimi. Kwa hiyo unataka kujua Mungu alikuumba kufanya nini? Hatua ya kwanza muhimu ni kurudi kwa Mungu. Kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudi kwa Mungu, kurudi kwenye chanzo. Kuja kwa Yesu ni kuja kwenye chanzo. Kurudi kwa Yesu, aliyekuwa amemwacha Yesu anarudi kwenye chanzo. Anafanya maamuzi ya kumuishia Mungu maisha yake yote. Na hapa siongelei tukio, tunaongelea kusudi la maisha, sio matukio ya maisha. Siongelei tukio, naongelea total surrender. Unajua watu wengi wana majina ya Kikristo, wanasali madhehebu ya Kikristo, lakini hakuna siku ambayo amewahi kusurrender maisha yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameokoka? Bakiza hivyo hivyo mkono juu, tutajua tu tunadanganyana au tunaambiana kweli. Wangapi wanajua waliokoka lini? Bakiza mkono juu kama unajua uliokoka lini. Bakiza juu. Umeelewa sasa? Wangapi walizaliwa? Bakiza mkono juu hivyo hivyo. Wangapi wanajua walizaliwa lini? Umeona? Kuzaliwa unajua ulizaliwa lini. Kuokoka unajua uliokoka lini. Kuzaliwa ni kwenye mwili. Kuokoka ni kuzaliwa roho yako. Haiwezekani wewe umezaliwa na hujui ulizaliwa. Sasa ndio walokole wa siku hizi, Wakristo wa siku hizi. Yaani anafikiri yeye alijishtukiaga tu ameokoka. Uliokoka? Yaani mimi nilijikutaga tu, amnaga kujikuta umeokoka. Kama hakuna siku uliofanya maamuzi, hujawahi kuokoka. Hiyo siku iwe leo. Amen. Kama una birthday yako, si tuna birthday eh? Birthday yako ya kiroho ni ipi? Niambie. Wangapi wanajua birthday yao ya kiroho? Siku yao ya wokovu. Haujui? Ndugu yangu, inabidi iwe leo tu. Tarehe 10 mwezi wa 8. Na kuanzia mwakani unaanza kuisherekea. Hii ni muhimu kuliko hiyo ya kuzaliwa. Kwa taarifa yako. Ya kuzaliwa kama hii haipo, kama hujazaliwa katika roho, utapoteza maisha yako jehanamu. Haina maana kusherehekea birthday za kuzaliwa wakati hujawahi kuzaliwa katika roho yako. Na najua wengi hapa mmenyoosha, mmeokoka kwa sababu mmezaliwa kwenye familia za watu waliookoka. Kuzaliwa kwenye familia ya watu waliookoka hakukufanyi wewe kuokoka.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kuzaliwa kwenye familia ya watu waliookoka hakukufanyi wewe kuokoka. Kuokoka ni tukio la mtu binafsi na sio tukio la baba na mama. Kwamba baba ameokoka na mimi automatically nimeokoka. Hamna kitu aina hiyo. Nimezaliwa kwenye dini fulani, kwa hiyo na mimi tayari nimeokoka. Hamna kitu aina hiyo. Kuokoka sio kupata kipaimara, sio kupata komunio, sio kupata ubatizo. Ni kufanya maamuzi ukiwa na akili timamu ya kwamba kuanzia leo ninampa Yesu maisha yangu, ninayauza maisha yangu kwa Yesu. Kama hiyo siku haipo, leo ndio iwe siku yako ya kurudi kwenye chanzo chako. Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya mwanajeshi. Baba yangu alikuwa mwanajeshi, ni mstaafu sasa hivi. Kwa mimi nimekulia jeshini, na najua kuna wengine hapa inawezekana umekulia jeshini au kwa polisi au hivyo. Kwa hiyo tangu ninakuwa, tumekuwa tunakuwa jeshini. Tulikuwa tunakaa nyumba za jeshi, tunatumia umeme wa jeshi, maji ya jeshi. Wakati huo baba alikuwa anakaa nafasi kidogo, mkienda kipindi hicho kuna wanaita mesi, zile maeneo wanajeshi wanakula. Mkipita pale wanakuita mtoto wa afande njoo. Unaenda mtoto wa afande, unapewa chakula cha wanajeshi, mnapanda gari za wanajeshi. Yaani kama mwanajeshi wanakutreat kama mwanajeshi mwenzao, lakini ukweli ni kwamba sio mwanajeshi. Hainifanyi kuwa mwanajeshi kwa kuzaliwa familia ya mwanajeshi. Ili niwe mwanajeshi ni lazima niende depo wakaninyoe kipara bila kujali baba mwanajeshi, nipigwe zile wiki 6 za bila kulala, nifanye depo lote miezi kadhaa, nitoke, ndipo natoka na cheti ambacho ninatambuliwa na serikali ya Tanzania ya kwamba mimi ni mwanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hautapata huo utambulisho kwa sababu tu huyu alizaliwa na mwanajeshi, kwa hiyo anatambuliwa kama mwanajeshi. Pamoja na kwamba alipata privileges, vipaumbele ambavyo vitu fulani ambavyo vilikuwa ni vya baba yao na mimi nikavipata, lakini hainifanyi kuwa mwanajeshi mpaka nimesajiliwa kwenye serikali ya Tanzania kama mwanajeshi. Ndivyo ulivyo wokovu. Awi umeokoka kwa sababu umezaliwa na baba mhubiri. Watoto wangu wanawakalisha na waambia, nyie hamjaokoka by default. Hamnaga kuokoka by default. Kuokoka ni maamuzi binafsi. Unaweza kabisa umezaliwa na baba mhubiri wa injili na ukawa kuni jehanamu. Kabisa inawezekana. Kuokoka ni maamuzi binafsi, ni maisha binafsi, ni maamuzi ambayo mtu anapaswa ayafanye akiwa na akili zake timamu ya kuamua kusarenda maisha yake kwa Yesu. Amen. Na unapofanya hivyo, maana yake nini? Unamwambia Mungu, nimerudi kwako. Wewe ndio unajua uliniumba kwa kusudi gani. Nitumie sasa sawa sawa na makusudi. Amen. Ukisoma maandiko unaona Mungu wakati anaumba samaki alisema bahari na itoe samaki, si ndio? Mungu wakati anaumba miti akasema ardhi na itoe miti. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alisema nini? Mungu na atoe mtu, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake nini? Samaki akitoka kwenye maji hawezi kuishi. Kwa sababu gani? Aliumbwa kutokea kwenye maji. Mti ukitolewa kwenye ardhi hauwezi kuishi. Kwa nini? Uliumbwa kutokea kwenye ardhi. Mwanadamu akijitenga na Mungu hawezi kuliishi kusudi lake. Kwa nini? Alitokea kwa Mungu. Wewe hujatokea kwenye ardhi, wewe umetokea mbinguni. Kwa hiyo unapoamua kuokoka unarudi kwenye chanzo. Amen.
Kwa amua kurudi kwenye chanzo na utaanza kuona Mungu anakuongoza njia sahihi ya kulijua kusudi lako. Labda unaniuliza, mimi nimeokoka na bado silijui kusudi langu, nifanyeje? Ndio maana nimesema ni kuamua kuimarisha maisha yako, mahusiano yako na Mungu. Ukiwa umeokoka na hujui kusudi lako, ufanye nini? Kusudia kutembea na Mungu kwa dhati. Yaani usiwe yule mtu aliyeokoka wa rasha rasha. Unajua kuna wengine ameokoka lakini yani 50-50. Leo ameokoka, kesho ameanguka. Leo ana Mungu, kesho ana Mungu. Mlokole wa machale. Usiwe mlokole wa machale, uwe muokoke aliokoka amemaanisha. Alafu anza kutembea na Mungu kwa dhati. Anza kutembea na Roho Mtakatifu. Leo tutaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Anza kutembea na Roho Mtakatifu kwa dhati. Huwezi kutembea na Mungu kwa dhati alafu Mungu asikuongoze kwenye kusudi lako. Kuna namna tu, hata kama hujui sana, lakini kuna namna moyo wako ndani Roho Mtakatifu atakuwa anakuelekeza, fanya hiki, hiki usifanye, njia hii, hii usipite. Utashangaa kwenye hayo maelekezo unapita kwenye njia ya kusudi lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniuliza, je, watu waliookoka hawawezi kulitumikia kusudi lao? Wanaweza. Anaweza akajua, kwa sababu kusudi ni kitu kiko ndani ya roho. Kiko ndani ya roho. Kwa mtu kabla bila kujali ameokoka au hajaokoka, ndani ya roho yake huwa ana hicho kitu kinapiga kelele cha kusudi. Sasa shida inakuwa wapi? Unajua kusudi la Mungu, kitu cha Mungu kinaweza kutumika kwa shetani. Kitu cha Mungu kinaweza kutumika kwa shetani. Kwa mfano, kuna mtu ana kitu kama cha kwangu labda cha kusaidia vijana, lakini asipokisarenda kwa Mungu kinaweza kikawa ni kitu cha kuharibu vijana. Hicho hicho kilikuwa cha kusaidia vijana kinatumiwa na shetani kuharibu vijana. Kwa mfano, waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni watumishi wa shetani. Ni watumishi wa nani? Wanatumikia kusudi la shetani. Lakini kile ambacho kiko ndani mara nyingine sio kwamba kiliwekwa na shetani. Unakuta huyu mtu ambaye anatumika na shetani tangu akiwa mdogo, kuna namna alikuwaga anaweza kuona mambo ya kiroho. Akilala anaona, sijui hivi. Wako watu wa aina hiyo. Sasa kile kitu kisipoachiwa kwa Mungu, kikakamatwa na shetani, kinatumika kwa uganga. Kikiletwa kwa Mungu, kikakabidhiwa kwa Mungu, kinaweza kutumika kama nabii wa Mungu. Mtu mwenye kipawa cha kuimba, mtu mwenye kipawa cha kuimba, kipawa cha kuimba anampatia Mungu, lakini haina maana kitakapotumika kitatumika na Mungu. Akiwa amempa Yesu maisha yake, kinatumika na Mungu, anakitumia kwa Mungu, lakini anaweza kabisa akakitumia kwa shetani. Kuna watu wanatumia vipawa vyao vya kuimba kuharibu jamii. Miziki anayoileta mtoto akisikiliza anaingiza spirit fulani la zinaa na uzinzi. Video anazotengeneza wakiangalia video za uchi zinaingiza spirit, lakini kila anachokitumia ukweli ni kwamba ni Mungu alimpaga kile kipawa, lakini kwa sababu hajakisubmit kwa Mungu kinatumika na shetani. Lakini hata kama huyu mtu akikitumia vizuri, kwamba sio kuharibu jamii, itamsaidia mtu nini akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya maisha yake? Kwa sababu kulitumikia kusudi sio kuna kumfanya mtu aingie mbinguni. Kumpa Yesu maisha na kuokoka ndio njia ya kumsaidia mtu kuingia mbinguni. Kwa ni vizuri nilitumikie kusudi langu nikiwa nimeokoka, ili baada ya kuondoka duniani, wakati watu wengine wanafurahia uliwahi kuishi, na wewe unafurahia mbinguni kwa Mungu, kuliko watu wanafurahia uliwahi kuishi lakini wewe unateseka jana. Ndio maana ni muhimu sana kuamua kufanya maamuzi ya kuokoka. Na sio tu kuokoka, kuamua kutembea na Mungu kwa dhati, kwamba kuanzia leo ninageuza maisha yangu. Kuokoka sio tu kuongozwa sala ya toba, ni lile badiliko ambalo mtu analidhamiria toka ndani. Kuna Watu kila siku anaongoza sala ya toba na nyingine anajiongoza mwenyewe, lakini habadiliki. Kwa sababu gani? Hajakusudia kubadilika. Unaweza ukaambiwa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ukasema, alafu baadaye kesho umerudia ujinga ule ule. Haina maana. Dhamiria kutoka ndani, alafu ukiwa unasema ulichomaanisha mbele za Mungu, na utaona msaada wa Mungu wa kusaidia kushinda na kuliishi kusudi lako. Amen. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kurudi kwenye chanzo. Namba mbili, namna ya pili ya kugundua kusudi lako. Namba moja, rudi kwenye chanzo. Jisajili kwenye ufalme wa Mungu. Sajiliwa kwenye ufalme wa Mungu. Namba mbili, amua kuwa mwanafunzi, kujifunza. Amua kujifunza. Amua kujifunza. Watu wengi wanajua kusoma na kuandika, lakini hawajadhamiria kuwa wanafunzi. Hiyo elimu yao ya kujua kusoma na kuandika haitumii tangu ametoka shule, au haitumii zaidi ya matumizi ya lazima. Matumizi ya darasani ni matumizi ya lazima, kwamba usiposoma viboko, usiposoma mtihani. Sasa nenda zaidi hapo, kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi wa nini? Namba moja, mwanafunzi wa neno la Mungu. Mwanafunzi wa neno la Mungu. Wangapi wana Biblia? Sio hapa, unayo hata kama ni nyumbani au unayo mahali ya kwako. Abakiza hivyo mkono juu. Wangapi wao wanasoma Biblia? Wanaosomaga bakiza juu. Haya, wangapi wao wanasoma angalau sura moja? Sije ukaniambia unasoma kamstari kamoja. Haya, shusha mkono. Unagundua watu wengi sio wanafunzi wa neno la Mungu. Kusudi lako limeandikwa kwenye neno la Mungu. Unapoamua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, utaanza kujiona, kwa sababu unajua wewe ni roho. Neno la Mungu ni la kiroho. Unaposoma neno la Mungu, roho yako itaanza kukuambia, kukuonyesha vitu ulivyoandikiwa. Yesu alipokuja duniani, kitu cha kwanza alianza kwanza kujitafuta kwenye maandiko. Ndio maana unaona Yesu anaanza kuhubiri akiwa na miaka 30. Hiyo miaka yote alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajifunza. Alikuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, mwanafunzi wa Torati. Na akajitafuta, akajipata kila mahali alipoandikiwa. Ndipo unaona anaenda kwa Yohana Mbatizaji kubatizwa. Yohana anajaribu kukataa kumbatiza. Baadaye anasema inatupasa kutimiza haki yote. Yohana anakubali kumbatiza. Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani, anafunga siku 40, anarudi kutoka kwenye mfungo, anaingia moja kwa moja hekaluni. Na akifika anafanya nini? Anaomba Biblia, kitabu cha Isaya anafungua. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kwa kuhubiri habari njema. Alafu baadaye anasema leo hii neno hili limetimia mbele yenu. Maana yake alikuwa anajua. Alipokuwa anasoma Isaya, akaona Isaya sura ya 60 ile, akajua hili nimeandikiwa mimi. Baadaye akasoma mahali pengine, akaona na hili nimeandikiwa mimi. Akaona mahali pengine na hili nimeandikiwa mimi. Alipoanza kazi, unaona anaanza na Isaya, anatoka, unaona Yesu anaenda mahali fulani, anasema anaenda mji fulani kama alivyoandikiwa. Anafanya kitu fulani kama ilivyoandikwa. Kwa nini? Alikuwa anatembea kwenye ramani ya maisha yake ambayo aliipata kwenye neno la Mungu. Unapoamua kujifunza neno la Mungu, neno la Mungu litaanza kuyafunua maisha yako na kukuonyesha ramani ya maisha yako. Ghafla roho yako itakuwa inakujua, hiki sitakiwi kufanya, hiki natakiwa kufanya, hiki ndio sahihi, hiki sio sahihi, kupitia neno la Mungu. Kuamua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Amen. Soma kila siku na usisome kamstari kamoja. Soma angalau chapter moja kila siku. Weka kwenye ratiba yako ya masomo Biblia. Uwe na ratiba ya kusoma neno la Mungu. Kuweka ratiba ya kusoma neno la Mungu hakutakufanya ufeli. Kimsingi kutakufanya kuwa bora zaidi. Neno la Mungu linaongeza akili. Huwezi kusoma neno la Mungu afu ukawa mbumbumbu. Huwezi. Utakuwa smart. Neno la Mungu linaongeza akili. Huwezi kuwa mtu wa neno aliyemaanisha alafu ukawa una akili. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu neno la Mungu linaicharge, linaibrush akili.
Unajua kwa nini akili za watu wengi zinakuwa dump, zinakuwa yani hamna kitu? Fungua huko kwenye mawazo uone alichojaza. Anawaza tu bongo flava, anawaza ujinga ujinga. Kwa hata akifungua daftari anaona mistari ya bongo flava. Safisha huo ujinga na neno la Mungu. Jaza neno la Mungu kwenye ufahamu wako. Utashangaa. Wengine anawaza tu mapenzi mapenzi, akifungua daftari anaona makopa kopa yenye alama za nani? Za mshale, kopa mshale. Kwa nini? Amejaza hayo mambo ya ajabu ajabu. Futa hayo mambo, jaza neno la Mungu, utashangaa. Unatumia muda mfupi kusoma, unaelewa sana. Unasema wewe utakuwaga unajifungia mahali unasoma, hamna. Neno la Mungu limesafisha akili yako. Kwa weka ratiba ya neno la Mungu, ondoa ujinga ujinga kwenye akili, ondoa mamiziki uliyojaza kichwani hayo. Hayakusaidii lolote wewe. Hayakusaidii chochote. Jaza neno la Mungu. Uwe mtu wa neno. Utashangaa namna ambavyo unakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, lakini pia amua kuwa mwanafunzi wa vitabu. Uwe mtu anayesoma vitabu. Watu wakuu wote huwa wanasoma vitabu. Watu wakuu wote. Fuatilia viongozi wakubwa wote wanasomaga vitabu. Ukiona mtu ajali usomaji wa vitabu, ajali. Sasa mimi sinaga mudi ya vitabu. Kwa kweli kuna watu wamejaliwa. Hamna kujaliwa, ni nidhamu. Unajua ulichobeba, unajua unakotakiwa kwenda, unajua itakugharimu nini kusoma, unasoma. Hamna cha kujaliwa. Kiu inatengenezwa. Unajitengenezea. Soma vitabu. Soma vitabu. Wengine hata mashuleni mna library na hamsomi. Kusoma hadi ufukuzwe, ukimbizwe. Saa ya library, hey, hey, viboko. Ukifika unafunua tu hivi, unajifanya unasoma. Unafikiri unamdanganya mwalimu. Kumbe unajidanganya wewe na maisha yako. Umepewa nafasi ya kusoma, soma vitabu. Soma vitabu vya watumishi wa Mungu. Mimi naandika vitabu. Moja ya kitabu nimeandika ni kinachohusiana na namna ya kutambua kusudi. Sijakibeba. Lakini nina shuhuda za watu wengi ambao alikuwa tu anasoma hiki kitabu, ghafla akajua anatakiwa afanye biashara gani, anatakiwa kusudi lake ni lipi, Mungu amemuita kwenye lipi. Wengi kwa kusoma tu kitabu. Manake asingesoma angepishana na cha kwake. Unajua tatizo linalokuuliza lilishawahi kumpata mtu akajua namna ya kulitatua na akaliandika kwenye kitabu. Kwa hiyo uzembe wako wa kusoma vitabu ni unajichelewesha mwenyewe. Kuna vitabu ukivisoma, ukiwa unakisoma unasema aya, yani hili jambo limenitesa muda wote huu, kumbe liko humu kwenye hiki kitabu. Unapokuwa na utaratibu na kujinidhamisha kusoma, itakusaidia ufahamu wako kujua. Mimi nilikwambia hayo mahangaiko yangu ya wakati ninakuwa, mahangaiko yangu ya kujua kusudi, niliyasema asubuhi. Wakati nimekuwa mtu mzima kidogo, nikakutana na mchungaji mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, akaniita nyumbani kwake, akanikalisha, akaniuliza, Francis, unajua kwa nini unaishi? Nikajiumauma hapo, nilikuwa sijajua. Nikamwambia kwa kweli sina uhakika, nafikiria, nafikiria. Akanichukulia vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni cha Myles Munroe, ni marehemu, kinahusiana na kusudi, na kitabu cha pili ni cha Rick Warren, na chenyewe kinahusiana na kusudi. Akanikabidhi, akaniambia nenda kasome. Niliposoma vile vitabu havikunifanya kujua kabisa, lakini vilinipa mwanga mkubwa mno ambao ulikuwa ni kama mtaji wa kuanzia. Na ndani ya muda mfupi ndipo Mungu akanisaidia nikajua. Kumbe ambacho kimenitesa miaka mingi kilikuwa kimefichwa kwenye vitabu. Kuna vitu vingi unahangaika navyo vimefichwa kwenye vitabu. Soma vitabu. Soma vitabu. Anasema mimi sina hela mtumishi. Lakini kuna weekend unaenda kula kitimoto. Unapata hela ya kitimoto. Kuna vitabu vinauzwa shilingi 2000, 3000, 5000. Huyu anayesema hana hela, muulize kwa mwezi anatumia vocha kiasi gani kwenye simu, ana hela. Kuna vingine vinatolewa bure Kwenye soft copy. Mtu ana smartphone anasema mimi sina hela ya vitabu, viko bure. Ukiwa na nia, njia itakuwepo. Ukiwa na hauna nia, excuse nyingi utakuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kuwekeza katika kusoma vitabu na utaanza kufunguka ufahamu wako na mwisho utajua kusudi lako. Namba tatu, namba inayofuata. Namba inayofuata. Nimesema namba moja, kurudi kwenye chanzo. Namba mbili, kuamua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu na mwanafunzi wa vitabu. Na hiyo unaweza ukaiona kwenye Daniel 9 mstari wa 2. Daniel aliposoma ndipo akagundua muda ambao alitakiwa kuishi, kukaa kwenye uhamishoni. Daniel 9 anasema kwa kuvisoma vitabu na alitambua na alijua kwa kuvisoma vitabu. Namba tatu, angalia ni vitu gani vinakusumbua ukiviona. Ni vitu gani vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua, au unajiona unaweza kufanya kitu katika utatuzi wake. Vitu gani vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua? Na hii ni muhimu, nataka mnisikilize vizuri. Naamini walio serious hawatalala. Hivi kitu kama hiki unalalaje mtu? Kwa mfano, kitu ambacho ni maisha yako unalalaje? Si bora ukizidiwa usingizi hata ukasimame pale nyuma kuliko kusinzia. Bwana asifiwe sana. Angalia ni vitu gani vinakusumbua ndani yako ukiviona. Ukiona kwa nje, usumbufu ndani. Nisikilize vizuri hapa. Ni vitu gani ukiviona vinakusumbua ndani na ungependa kuvitatua, au unajiona unaweza kufanya kitu kusababisha utatuzi wake. Yale matatizo ambayo ukiyaona yanakusumbua ndani. Unajua sio kila tatizo mtu akiliona linamsumbua. Kuna wengine akiona tatizo anaona tu kawaida. Kawaida tu. Lakini kuna mwingine akiona tatizo hilo hilo ndani panaanza kusumbuka. Mbona pale kuna shida? Natamani ningeweza kutatua lile tatizo. Kile kilichokuonyesha ndani pale kuna shida, natamani ningetatua, ni kitu cha kusudi lako. Maana yake matatizo ya aina ile yana ishara ya kwamba ni matatizo ambayo umeitwa kuyatatua. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu habari za Daudi na Goliati? Namna ambavyo Daudi aliingia kwenye kusudi lake ni namna gani? Unaona Goliati wamekusanyika upande wa Goliati wa Filisti na upande wa Israeli. Goliati anajitokeza giant, anaanza kuwatukana wana wa Israeli. Na maandiko yanasema wazi aliwatukana Israeli kwa siku ngapi? 40. Anawatukana. Jamaa wote wanatukanwa, wanaliona tatizo lisilowezekana. Wametulia watu wazima, wazee na mandevu yao, wanaona tatizo haliwezekani. Kanakuja ka kijana ka miaka 17 ambako kameumbwa kwa ajili ya mambo ya aina hiyo. Kameenda kwa shughuli nyingine ya kupeleka chakula. Kamefika pale, kakasikia Goliati anatukana, kakaliona tatizo. Kameliona tatizo ndani yake pakaanza kulukaluka. Anasema haiwezekani Mfilisti huyu asiyetahiriwa anayatukana majeshi ya Mungu wa kweli. Haiwezekani, haiwezekani. Ameenda kwa ajili ya chakula, ameona tatizo limeanza kumsumbua. Wengine wanaliona hilo hilo tatizo siku 40 wako tu. Anasema yani Mungu wangu, huyu jamaa atatumaliza wote. Mungu wangu, Mungu wangu. Mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa kusudi lake anaona tatizo, anasema haiwezekani ili tatizo liendelee kusumbua nchi. Kikamsumbua kile kitu mpaka akafikishwa kwa mfalme. Akamwambia naomba nikalishughulikie. Naomba nikalishughulikie. Nini kinampa ujasiri? Kilicho ndani. Bwana asifiwe sana. Unaona anapewa mavazi anayakataa. Mwisho anaenda kwa kidogo kisichotazamiwa. Na suluhisho lilikuwa pale pale, jiwe lilikuwa maeneo yale yale, akamshughulikia Goliati. Na kile kitu kikamuingiza Daudi kwenye kusudi lake.
Usipuuze yale matatizo ambayo ukiyaona unasikia kupata shida ndani. Kuna kitu hakiko sawa. Unajua watu wa Mungu, hatuoni vitu kama vilivyo, tunaona vitu kama tulivyo. Kuna mtu ambaye hapa anaona pako sawa, yani tangu tumekaa hapa hajaona shida yoyote hapa. Lakini kuna mwingine tangu ameingia hapa anaona hapa kuna shida fulani. Sasa mtu aina, kwa mfano mtu wa mapambo, mtu ambaye kabisa eneo lake ni mapambo, na kuambia ukweli, tangu ameingia hapa anasema si wangepamba hata kidogo, yani wamekosa hata hela kidogo tu ya kuweka vimapambo. Lakini sisi tusio wa mapambo. Kwani unielewe nikiwa sijapamba? Kwa hiyo ambao unasikia kupamba pamba, next time wewe ndio unajitolea kupamba. Maana yake hilo ndio kusudi lako. Sasa wengi akiona hivi anasema, yani wale bwana hata hawajui kabisa, ona sasa palivyokuwa. Wewe ndio umeona, sisi hatujaona. Kwa wewe ndio katatue hilo tatizo, kwa sababu hilo ni la kwako. Nimeongea kwa lugha ya mfano, si ndio? Ukipita mahali unaona upungufu gani wa kibiashara? Sio kila mtu anaona hivyo. Tatizo unaloliona ni ishara ya utatuzi. Kinachokufanya uligundue tatizo ni uwezo wa kulitatua. Hivi unajua hata hospitali, daktari mzuri wa kutibu matatizo ni yule mzuri wa kugundua tatizo. Kama una uwezo wa kugundua matatizo, hauwezi kuwa na uwezo wa kuyatibu matatizo. Kwa sababu hatua ya kwanza ya utatuzi wa kila tatizo ni ugunduzi wa tatizo. Ndio maana ukienda hospitali nasikia hapa panauma, na hapa panauma, na hapa panauma, nini kinafuata? Vipimo. Vipimo maana yake nini? Tunataka tugundue tatizo. Kwa sababu tukigundua tatizo tuna 50% au zaidi ya kulishughulikia tatizo. Matatizo unayoyagundua umeumbwa kuyatatua. Bwana asifiwe sana. Wamama mpo mliolewa? Tunafahamu wote wamama na hata wanaume tunajua namna tunavyoitazama nyumba ni tofauti. Mimi ninavyotazama nyumbani kwangu ni tofauti kabisa na mke wangu anavyoona. Ndio maana wale mabachela, wakati akiwa bachela, ingia chumba cha bachela, utashangaa soksi imetundikwa mahali fulani, sufuria linaning'inia, linapigwa upepo. Alafu yeye ndo anaona raha, home sweet home. Akirudi raha mwenyewe amerelax nyumbani kwake. Siku anaoa, mke wake akiingia ndani akikuta anasema, hivi wewe ulikuwa unaishije humu ndani? Sasa usije kusema mwanaume mengine bwana, wewe unaona tofauti. Wewe rekebisha, kwa sababu kile ulichonacho ndani ndio kinakuonyesha hapa paka hivi, hapa paka hivi. Wakati mwingine unarudi nyumbani unakuta kochi lilikuwa hivi limewekwa hivi. Na siku nyingine limehamishiwa hivi. Mapazia una pazia moja, wewe unaona maisha safi tu, anasema inabidi tununue mapazia. Tununueje mapazia? Mapazia hayo hapo. Kwa nini? Tunaona tofauti. Mwanamke kusudi lake linamuonyesha tofauti na mwanaume tofauti. Tunaelewana watu wa Mungu? Na ndivyo ambavyo tunayaonaga maisha. Hatuyaoni maisha kwa sawasawa. Tunayaona maisha sawasawa na tulivyo ndani. Ndio maana kuna mwingine tatizo linamliza, mwingine tatizo linamfurahisha. Fursa. Unaonaje? Unaangaliaje? Ukiwa unatembea unaangaliaje? Kwa vitu ambavyo ukiviona vinakusumbua na unaona unaweza kutatua, unaweza ukasoma mwenyewe Kutoka 2:11 hadi 14. Kutoka 2:11 hadi 14, Samuel wa kwanza 17 mstari wa 26, Samuel wa kwanza 17 mstari wa 26. Ukiona mgonjwa unasikiaje ndani yako? Ukikutana na mtu mgonjwa unasikiaje ndani yako? Unatamani ungemtibu? Inawezekana una kitu cha udaktari ndani yako. Unatamani ungemuombea apone? Inawezekana una kitu cha Mungu cha kuponya wagonjwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watoto mtaani unasikiaje? Unaona tu haya matoto nayo yanatuchafulia mji, au unatamani ungefanya jambo kwa ajili ya watoto wa mtaani? Ile hali yako ya ndani inakuonyesha kitu ambacho unapaswa kufanya. Amen. Ukiona hakuna haki inatendeka, unasikia nini? Unatamani ungekuwa mwanasheria ukasimamia lile jambo kwa haki. Anza kufuatilia masomo ya sheria. Kwa kufuatilia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua na unatamani ungefanya jambo kwenye hivyo. Amen. Matatizo unayoyaona ni kiashiria cha masuluhisho ulionayo. Amen. Wagunduzi wengi wa vitu Ule ugunduzi ulitokana na kuliona tatizo. Hivi unajua kabla ya kujatokea teknolojia hizi za mwanga, kuna watu walikuwa wanaishi gizani na wanaona kawaida kabisa, kawaida, yani giza kawaida, usiku ukifika giza tu kawaida. Au wakitaka moto wanapikicha vijiti pa, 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 mpaka moto unatokea, na ni maisha kabisa. Lakini kuna mtu akaona, yani moto ndio tutumie nguvu yote hii, kuna kitu tu hakiko sawa sawa, akaanza kufanya utafiti, na ndio leo tunaona kuna vibiriti, kuna nini, vyote ni ugunduzi wa matatizo. Kuna mtu aliona haiwezekani tupate mwanga kweli bila kutegemea tu mwanga wa asili, ndio ugunduzi wa taa. Matatizo unayoyaona ni kiashiria cha uwezo ndani yako wa kuyatatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Matatizo au changamoto, mambo yanayovuta sana hisia zako ni ishara ya kwamba umeumbwa kuyatatua hayo. Ni matatizo gani ukiyaona kwa watu, kwa jamii, unavutwa sana kihisia, hisia zako zinavutika sana. Na naposema hisia ni vitu kama huzuni, yanakuhuzunisha sana, yanakuumiza ndani. Sisemi tatizo kwa ndugu yako wa damu, mtu sio ndugu yako, unasikia maumivu. Vile vitu ni vitu vya kusudi. Moja ya kitu mimi huwa kinanipa shida sana sana nikiona uharibifu kwa vijana, lika hili la vijana. Hata sio mtoto wangu, sina damu yake ndani, lakini kuna namna ndani yangu panaanza kuumia na kupata shida. Kwa nini? Ni kwa sababu nilichonacho kina connection na hao watu. Kwa hiyo haiwezekani nione kijana anaharibikiwa halafu ndani yangu pawe shwari, atajijua na baba yake na mama yake. Hamna kitu kama hicho kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kusudi langu lina connect hapo. Vitu ambavyo vinakugusa hisia zako, hivyo vitu usivipuuze. Na ukifuatilia maandiko unagundua Yesu kabla ya kufanya vitu vingi aliguswa ndani ya moyo. Biblia inasema akamhurumia, akamponya, akamhurumia, akamfufua mwanaye, akamhurumia, akaugua ndani yake. Maana yake lile tatizo alipoliona pap, moyo wake ukasikia kuguswa na kuvutwa, akajua hili ni tatizo la kusudi langu, akalishughulikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Viashiria ambavyo vinaonyesha moyo wako umeguswa ni kitu kama machozi. Ni vitu gani vinakutoa machozi kwa wepesi, ambavyo havikuhusu kwa kawaida, lakini vinakutoa machozi? Kuna watu wakiona watoto yatima wanateseka, sio ndugu zao, anaguswa kiasi anatokwa machozi, anatamani angefanya kitu. Usisubiri na kuendelea kutamani ufanye kitu, anza kufanya kitu. Usiseme nikiwa na hela, hicho kidogo ulichonacho kigawane, alafu Mungu ataona, atakukuza, atakikuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Kwa angalia ni vitu gani, ni matatizo gani ukiyaona kwa watu yanagusa sana hisia zako, matatizo yanayokusababisha ujiulize maswali mengi magumu. Naomba muwe na utulivu watoto. Matatizo yanakufanya ujiulize maswali mengi magumu. Kwa nini hili jambo kwenye familia yetu? Mbona familia zingine haziko hivi? Kwa nini tumekuwa tu, kwa nini wote tunaishiaga tu hapa form 4, form 4, form 4, form 4, form 4? Kwa nini wote tunakwamiaga hapa? Kwa nini wote kwenye familia hatuolewi? Au hakuna anayefunga ndoa? Wengine wanaona kawaida tu, lakini kuna mtu mmoja kwenye familia anapata hiyo shida. Unajua maana yake? Maana yake Mungu amekupaka mafuta uikomboe familia yako. Maana yake anza kufanya unachotakiwa kufanya, kama ni maombi, kama ni mifungo, kuongeza ufahamu wako mpaka uvunje huo mpaka ulioko kwenye familia. Kama ni mpaka wa kuishia form 4, mpaka uvunje. Kama ni mpaka wa kutokuolewa kwa ndoa, uvunje. Lakini yule ambaye inamsumbua, yule ndio mwokozi wa familia. Waokozi wote huwa wanasumbuliwa na changamoto. Unajua, fuatilia hata watu wakubwa waliofanya mapinduzi na wokovu mkubwa kwenye nchi na mahali mbalimbali.
Walikuwa wanasumbuliwa, tutaendelea kuwa hivi watumwa tangu lini? Mpaka lini? Wengine ni kuna mtu alikuwa ananielezea historia ya Mwalimu Nyerere. Ana kazi yake tayari ya walimu, anafundisha, anapata mshahara wake, maisha yanaendelea. Lakini huku panamsumbua. Tutaendelea kuwa watumwa mpaka lini? Mpaka ana riski. Kwa nini? Kuna kitu kinamsumbua huku ndani. Maswali magumu ni ishara. Unajiuliza kwa nini hiki kitu kitaisha lini? Usipuuze haya maswali. Najua kuna watu wananielewa kwa sababu haya maswali yanaweza yakaanza kumsumbua mtoto tangu ana miaka 8, 9 yanamsumbua. 10 yanamsumbua, 12, 15 yanamsumbua. Mimi naamini ni moja ya sababu kwa nini ili kitu ya kusudi linisumbua, kwa sababu ili Mungu anisaidie anipe kitu cha kuwasaidia watu kwenye eneo la kusudi, kwa sababu ilinisumbua kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Unaweza ukasoma hilo kwa habari, unaposoma habari za Gideoni. Unaposoma habari za Gideoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Namba inayofuata, anza kufuatilia ideas, mawazo ambayo huwa yanakuja. Ideas. Ideas ni yale mawazo ambayo yanadondokaga ndani yako kwamba si ungefanya kitu fulani, si ungefanya jambo fulani. Yaani ni wazo linakuja linakupa kutaka kufanya vitu fulani. Yale mawazo usiyapuuze. Ideas usipuuze. Mungu analeta, anawasilisha ujumbe wa kusudi kupitia wazo. Angalia yale mawazo yanakuja na yanakuja kwa nguvu ndani yako. Anza kufanya kitu fulani. Si ufungue biashara fulani mahali fulani, si uanze bidhaa, kuuza bidhaa fulani, si ujifunze kitu fulani, uanze kutengeneza kitu fulani. Lakini wengi tunapuuza. Sasa nitajuaje mimi, nitajifunzaje? Hii jambo haliwezekani. Usipuuze ideas. Ukitaka kujua, mara nyingi hizi ideas ni Mungu anazileta. Kuna wakati inawezekana umewahi kuwaza kitu fulani ukifanye na kikakusumbua huku ndani, ukakipuuza, ukakipuuza, ukakipuuza. Baada ya muda unakuta kuna mtu amekifanya kitu kile kile mahali pale pale ulipowaza na amefanikiwa. Maana yake ni nini? Umemiss, umekosa, umepoteza kitu. Kwa usipuuze ideas ambazo Mungu anakuletea. Zingatia mawazo yanayokujia au ideas zinazokujia kwenye mazingira yafuatayo. Zingatia ideas zinazokujia kwenye mazingira yafuatayo. Ya kwanza, unaposikia sauti ya wazo jema baada ya kuwa umejifunza au ukiwa unajifunza. Ile idea inayokujia wakati ukiwa unajifunza, kama hapa tunajifunza, ndani yako unapata ningeanza kufanya hivi, ningeanza kufanya, ningekuwa mtu aina fulani. Zile ideas wakati ukiwa unajifunza au baada ya kuwa unajifunza, usizipuuze. Amen. Au baada, kwa mfano baada ya hili somo, haya mafundisho, ukitulia mwenyewe, ukiwa unatafakari kile ulichojifunza, kuna namna nafikiri kupitia lile fundisho inabidi nianze kuwa hivi, nianze kufanya hivi. Zile ni ideas za kusudi. Au uko kwenye mafunzo mengine yoyote, labda unajifunza mafunzo fulani, labda ya training fulani ya ujuzi fulani, alafu unapata wazo baada ya hapa fanya hivi, fanya hiki. Usipuuze yale mawazo. Au unajifunza kupitia kusoma vitabu, unapata ideas kwamba ungefanya hiki, ungefanya na hiki, ungefanya na hiki. Yaandike yale mawazo yakafanyie kazi, kwa sababu ni namna hiyo Mungu anadondosha ideas. Kuna mtu mmoja alisema kila mtu kila mwaka ana mawazo zaidi ya 4 ambayo akiyafuatilia na kuyafanyia kazi atakuwa ni kati ya watu wakuu kwenye hii dunia baada ya muda fulani. Kila mwaka mawazo zaidi ya 4. Lakini wengi tunayapuuza, unatupa kule, unatupa na kule, unatupa na kule. Wazo kabisa Mungu kila unachokiona kilianzia kwenye wazo. Kila unachokiona kilianzia kwenye. Unaona leo tumekusanyika hapa, ilianza kwenye wazo. Hamna kwingine, ilianzia kwenye wazo. Wazo alikupuuzwa, likawekwa kwenye matendo, ikafanyika mikakati, na leo unaona tumekusanyika hapa. Wazo lingepuuzwa, ingeonekana kimepuuzwa kitu kidogo, lakini uhalisia lingekuwa limepuuzwa ili kusanyiko na makusanyiko mengine mengi.
Mungu ameshakudondoshea mawazo mangapi unayapuuzia? Usiyapuuze tangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa zingatia mawazo yanayokujia wakati unajifunza, ukiwa unajifunza au baada ya kujifunza, lakini zingatia mawazo yanayokujia unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu ni wakati gani? Unapokuwa kwenye ibada, ideas zinakujia. Unapokuwa kwenye maombi, mawazo fulani yanakujia. Ukiwa umetulia unanena kwa lugha, kama umejazwa Roho Mtakatifu unaweza kunena kwa lugha, ideas zinakujia. Wale watumishi wa Mungu kama mimi, hivi ndivyo ambavyo masomo huwa yanatujia kwenye uwepo wa Mungu, ideas. Mimi nimeandika vitabu nafikiri vitatu kupitia hiki ninachokuelezea. Kimoja wapo ni hicho hapo, Hekima itakayomsaidia binti kujitunza. Kuna kingine nimeandika kinaitwa Hekima itakayomsaidia msichana kuolewa. Kupitia hiki ninachokuambia, nimepiga magoti ninaomba, sina hili wala lile, ghafla linadondoka ndani yangu kitu kama wazo, hekima itakayomsaidia binti kujitunza. Kwa sababu mimi nafahamu, nachukua kalamu naandika. Naendelea kuomba, nyama moja baada ya nyingine inakuja. Namaliza kutoka kwenye magoti, imebaki tu kitabu kwenda kukiweka kwenye maandishi. Bwana asifiwe sana. Kuna kitabu nimeandika, Ulinzi Mkamilifu wa Mungu kwa Watu Wake. Hivyo hivyo, ikiwa ninaomba kwenye uwepo wa Mungu, pap, ikadondoka kama wazo, ulinzi mkamilifu wa Mungu kwa watu wake. Naendelea kuomba, inawezekana kisikamilike siku moja, unaomba tena, lile wazo linatanuka, unaomba tena, baadaye unaliweka kwenye document, kinakuwa kitabu. Ukipuuza wazo, umepuuza kitabu. Leo hii kuna watoto wengi sana wanashuhuda hizo vitabu, wengi wameokolewa na uharibifu kupitia vitabu hivi vya mabinti. Maana yake ningepuuza lile wazo ambao nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti, nimeegemea hivi kitanda, ningepuuza wengi waliookolewa. Wakati mwingine kwa kupoteza wazo umepoteza miradi mikubwa ambayo Mungu alitaka kuamini nayo nchi hii. Sasa nitapata wapi hela? Hatuanziage kwenye hela, tunaanziaga kwenye wazo. Lipokee, liombee, alafu likuze. Endelea kuliombea, litaendelea kukua, litakuwa, mwisho utakuwa mradi kamili. Tafuta hatua ndogo ya kuanza, anza, alafu ule mradi utakuwa, baadaye kitakuwa halisi kile ambacho ulipewa. Amen. Ninaeleweka vizuri? Namba inayofuata, naenda haraka kwa sababu hatuna muda. Fuatilia ndoto zako unazoota, ndoto zako, ndoto. Ndoto. Naongelea zile zile ndoto ukiwa umelala, unaotaga nini wewe? Ndoto. Makusudi pia huwa yanafunuka kwenye ndoto. Mungu, muulize mhubiri wa injili yoyote, moja ya eneo ambalo ameshaona sana akiwa anahubiri ni akiwa amelala. Muulize mhubiri wa wako hapo, watumishi wa Mungu, waulize, wanajiotaga kweli. Amesimama kwenye ukumbi mkuu anahubiri. Sasa mtu ambaye kabisa sio eneo lake kuhubiri injili, wala huwezi kuota unahubiri. Kuna wengine hadi anafikisha miaka 70 hajawahi kuota anahubiri. Sio eneo lake. Mwenye eneo lake, kile cha kwako cha kusudi, ukifuatilia vizuri ndoto zako, kuna siku ulishawahi kukiota. Na sio tu ndoto za maluelue, unaota unaanguka, alafu kabla ya kufika chini umeshtuka. Sio hizo ninazoongelea. Au kila siku mtumishi, mimi kila siku naota nafukuzwa na ng'ombe, kusudi langu nini? Siongelee hizo, kwa sababu kwenye ndoto shetani anaweza akaleta ndoto, shibe yako inaweza ikaleta ndoto, ukala maharage na makande mpaka ukilala unaota unakula maharage na makande. Lakini pia mawazo yako tu, ukawaza ujinga ujinga mpaka unalala unaanza kuota ujinga. Lakini Mungu pia anapitisha sauti ya ndoto. Bwana asifiwe sana. Naongelea zile ndoto ambazo yani inawezekana ni iko clear na inawezekana umeiota muda mrefu na haijawahi kutoweka. Kuna watu, unajua watu tuko makini na ndoto za shetani kuliko ndoto za kusudi. Mtu akiota anazikwa, wanamchimbia kaburi, wanamzika, afu labda ndio wameanza kumfukia hivi na ndoto ikashtuka. Akishtuka hapo anashtukia maombi, kwa jina la Yesu, mi sifi, mi sifi. Na kesho asubuhi anafunga, na wiki nzima anafunga. Ila sasa huyu mtu aote yuko kwenye ofisi fulani, labda ni director, anasaini cheki. Akiamka anasema mandoto mengine. Wewe ya kuzikwa unaamka unaiombea, ya kusudi uiombei.
Bwana asifiwe sana. Alafu kuna watu kila ndoto anaiconnect tu na shetani. Kila ndoto na shetani. Mtumishi, nimeota napewa hela, sitakuwa maroho ya giza hayo. Mimi shetani akosea niletee ndoto ya kupewa hela. Nikiamka namwambia Mungu, hizo hela nazitaka, nazitaka. Sasa wewe umeota unapewa hela, siwaambie Mungu leta hizo hela. Bwana asifiwe sana. Point yangu ni kwamba kusudi lako huwa linafunuliwa kwenye ndoto. Ukifuatilia vizuri, kuna ndoto fulani unajiona mtu fulani kwenye ndoto kabisa. Ukiamka afu unaanza hivi kweli mimi ndo naweza kuwa yule? Alafu baadaye tena inajirudia tena, inajirudia tena. Ile ni ndoto ya kusudi. Muulize Yusufu, ka kijana kadogo kanaota nyota na mwezi zinawainamia. Baada ya muda nini kilitokea? Alichokiota ndicho kilitokea. Kwa Mungu pia huwa anazungumza kupitia ndoto. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 9. Fuatilia ni aina, jambo linalofuata, fuatilia ni aina gani ya watu sahihi ambao wanakuvuta maisha yako, wanakuinspire. Watu gani sahihi wanakuvuta maisha yako ambao unatamani kuambatana nao, au ungepata nafasi ya kuambatana nao ungeambatana nao. Wale watu ni kwa sababu makusudi yenu yanaendana. Watu sahihi, sawa? Ni watu gani wanakuinspire? Watu sahihi. Usije ukaniambia yani mimi navutwa na yule dada wa anavyodansi kwenye ile Bongo Flava, hilo pepo linakuvuta hilo. Kwa hiyo itakuwa mimi ni dancer. Hilo huo uharibifu unakuvuta. Kwa sababu hata shetani anavuta watu. Huo ni uharibifu unakuvuta. Nimesema watu sahihi. Sawa? Ambao wanachokifanya kinamtukuza Mungu, wanachokifanya ni faida kwa jamii na maisha ya watu. Watu sahihi wafuatilie hao. Kama una nafasi ya kuambatana nao, ambatana nao. Kama wana vitabu na nafasi ya kusoma vitabu vyao, soma nao, soma vitabu vyao. Kama una nafasi ya kuwasikiliza mafundisho yao, wasikilize. Kwa kufanya hivyo utapata kitu inaitwa impartation. Utapata uambukizo na utapata kunolewa kile ulichonacho na utatumikia kusudi lako. Amen. Ninaeleweka vizuri? Sasa tunaenda haraka. Kama unataka undani wa haya mafundisho kule YouTube yapo. Kwa sababu hatutaki tuwatoe hapa mmechelewa, kwa sababu wengine mnaenda mbali, si ndio? Yeah. Kwa hiyo akisha unafuatilia watu ambao unavutwa kuambatana nao, watu sahihi. Lakini jambo lingine, fuatilia ni mambo gani au ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kujali au bila kuona ugumu wake. Uvumilivu wa hali ya juu sana. Ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kujali au kuona ugumu wake? Wengine wanaona vigumu, wewe kuna namna una uvumilivu ndani wa kuvifanya. Kwa mfano, kuna watu, kuna masomo wanaona magumu sana, lakini mwingine wewe unaona hata kama unaliona gumu, lakini kuna uvumilivu, kuna namna una passion nalo, unapenda kulifanya na unalifurahia na una uvumilivu nalo. Hayo masomo ya aina hiyo usiache. Kwa mfano, wengi wanaogopa hesabu ngumu na nini, lakini kuna mwingine ni kweli na yeye anaona ni ngumu, lakini ndio moja ya somo ana passion nalo, usiliache hilo. Hilo ni somo ambalo lina connection na kusudi yako. Vitu vyetu vya kusudi hata kama ni vigumu, ndani yetu tuna passion ya kufanya. Kuna watu wanaonaga hiki tunachokifanya hiki ni kigumu kweli, na ni kweli sio kirahisi sana, lakini sisi tuna passion, tunakifanya kwa mioyo ya kupenda isivyo kawaida, kiasi kwamba hata uniambie unipe hela yoyote, uniambie acha kufanya hayo mambo nitakulipa chochote, siachi ngo. Kwa sababu gani? Passion. Jambo la kusudi ndivyo inapaswa kuwa. Hata kama ni gumu, una passion nalo. Usipuuze jambo ambalo una passion nalo. Amen. Mwanzo 29:20 mpaka 28. Namba inayofuata, fuatilia ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa wepesi. Wepesi. Kwa wepesi, japo wengine wanaviona vigumu. Sasa ile iliyopita nimesema kwa passion. Hata wewe unaweza kuwa unaona ni kigumu, lakini una passion nacho. Hii inayofuata ni wepesi. Unaona wepesi kwenye eneo gani?
Kuna mwalimu mwingine anaona wepesi kufundisha watoto wa kindergarten. Na kesho tena yani anacheza nayo wiki nzima. Anaona raha. Lakini mwingine anasema, yani wiki nzima hapana. Hii kazi hapana. Kama wewe wiki nzima ni changamoto, inawezekana na wewe ni mwalimu, basi mwalimu inawezekana lika lako ni lile la juu kidogo. Kuna mwingine anafurahi kukaa na vitoto vidogo anavifundisha, kanajisaidia hapa, kamejisaidia ngoja nikasafishe. Lakini mwingine nakafundisha kanajisaidia, anafinya huyu. Kwa uwe pesi ndio unatufanya kujua hata kwenye lika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hawawezi kabisa kuvumilia vijana na haoni kabisa wepesi kukaa na vijana hivi. Vijana wanahitaji uvumilivu. Unaweza ukamfundisha, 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 ukafikiri ameelewa na akaonekana ameelewa. Baada ya miezi miwili janga unaloletewa unasema Mungu wangu, yani masomo yote yale nilikuwa napoteza muda. Uf. Sasa ndio maana wachungaji ambao wana wito kwenye eneo la vijana wakati mwingine wanaitwa wanalea dhambi, kwa sababu ni kile kitu alichonacho ndani hakitaki kumpoteza huyu kijana. Kwa anafikiri kwamba nitampa nafasi nyingine atakuwa bora. Sasa wengine wasio na huo wito wanasema analea dhambi huyu, angefukuza tu. Sio kila mtu ameitwa kufukuza. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa wepesi japo wengine wanaviona vigumu? Ni biashara gani unaona wepesi kuifanya? Unaweza kufanya kwa wepesi eneo gani? Ni upishi. Kama unaona wepesi kwenye masuala ya upishi, inawezekana kuna catering ndani yako. Kuna mwingine masuala ya upishi ni tabu, hata kama ni mtoto wa kike, yani anapika tu basi kwa sababu yeye ni mtoto wa kike. Lakini kuna mwingine kupika anaona tu wepesi. Amen. Jambo linalofuata, fuatilia ni maeneo gani una kipawa, una kipaji. Naomba tuwazuie watu wasizurule zurule nje tafadhali. Kwa na humu ndani msitoke toke, si ndio watu wa Mungu? Asubuhi mlikuwa wazuri sana. Mlitulia au shibe ndio inaleta shida. Fuatilia ni maeneo gani una kipawa, uko talented, una kipaji, una kipawa. Ni maeneo gani? Sasa naposema kipawa, inaweza ikataka kufanana na nilichokisema hapo nyuma, kitu unachokifanya kwa wepesi, lakini inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Kwa mfano, kuna mtu ana kipaji cha hesabu, yaani hesabu kwake ni nyepesi kabisa. Lakini mwingine sio kipaji pasei, lakini akifundishwa hesabu anakuwa mwepesi kuelewa hesabu. Lakini vipawa ni vitu vile ambavyo, kwa mfano mtu ambaye ni mwimbaji, kipawa, kuimba ni kipawa, kipaji mtu anakuwa nacho hicho. Kuna wengine wana vipaji vya kuona mambo ya rohoni, ni kipawa. Kabla ya kuchochewa kwa maombi na nini, ni kipawa. Unakuta tangu mtu mtoto anaona vitu vya rohoni. Najua hata hapa wapo. Sasa kipawa chako, kipawa sio kusudi. Kusudi ni content, ni kile ambacho unakitumia kufanyia. Kipawa ni chombo cha kubebea kusudi. Kusudi ni kile ambacho kiko ndani ya hicho chombo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fuatilia ni maeneo gani una kipawa. Sasa kusudi ni ule ujumbe. Kwa mfano mimi hapa ni mwalimu. Kipawa, ualimu au kufundisha ni kipawa. Lakini hiki ninachofundisha ndio kusudi. Maanake kipawa cha kufundisha kinanisaidia kudeliver kusudi. Jaribu kufikiri, ninajua hiki ninachokijua, halafu siwezi kumuelezea mtu. Si unajua kuna watu wanapajua mahali, lakini akianza kuelekeza pale, ukikuta pale kona kona hivi utapiga kona hivi alafu utakuwa umefika. Ukimuuliza sasa uelekeze vizuri. Yaani wewe ukikunja tu hivi, sio mbali, unafika tu, kunja kunja, umefika. Maana yake anajua eneo ila ana kipawa cha kumsaidia mtu kuelewa. Lakini kuna mtu mwingine anakuelekeza, anakuelekeza, sasa kile kinaitwa kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kipawa kinakuwa ni kinatumika kwa kusudi ikiwa kinabeba kitu cha Mungu. Kwa mfano, mwimbaji wa muziki wa duniani, Bongo Flava na muziki wa dunia, ana kipawa, ni kipawa kabisa, na kile kipawa ni Mungu amempa, sio shetani. Lakini kinachoamua anatumika na nani sio kipawa, ni kile content anayoitoa inafanya, unajua iko hivi, ili kipawa chako kitumike kwenye kusudi, kuna vitu vinne vya muhimu. Ili kipawa chako kitumike kwenye kusudi, kuna vitu vinne vya muhimu. Kitu cha kwanza, lazima kiwe kinatumikia wazo la Mungu, idea ya Mungu, ujumbe wa Mungu. Kwa kama we ni mwimbaji, kusudi sio kuimba, unaimba nini? Ujumbe wa nani? Sawa? Kama mimi ni mhubiri, ninasimama ninahubiri, ni mwalimu. Kusudi sio kuwa mhubiri, kuwa mwalimu. Ninahubiri nini? Ninafundisha nini? Kuna mtu anaweza akasimama akaongea uharibifu, na baada ya nusu saa waliomsikiliza wakaondoka na uharibifu. Manake ametumia kipawa nje ya kusudi. Kwa hiyo lazima kiwe kinabeba wazo la Mungu, lakini pia lile jambo ambalo unalifanya liwe linamtukuza nani? Mungu. Watu wakiona wanamtukuza Mungu, linamtukuza Mungu. Lakini pia kiwe kinaboresha maisha yako. Kuna namna unakuwa bora kupitia kile, lakini pia kinaboresha maisha ya watu. Sawa? Kwa mfano, mtu anaimba miziki ya dunia kabisa, amepewa kipawa na Mungu, lakini content 90% inahamasisha mapenzi. Maana yake ile content sio ya Mungu, ni ya nani? Ya shetani. Lakini pia haimtukuzi Mungu. Kwa maana yake sio ya Mungu. Inaboresha maisha yake, inawezekana anapata hela, anakuwa bora, inawezekana. Inaboresha maisha ya wengine, si kweli. Kuna watoto wameharibikiwa kwa kuangalia video za Bongo Flava. Anatumia kipawa chake kufanya tamthilia za kimapenzi. Kuna watoto wameharibikiwa kwa kufuatilia tamthilia. Maana yake huyu mtu ameharibu jamii. Kwa lile sio kusudi, ni mharibifu, ametumika kwa kusudi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mfanya biashara, wazo liwe la Mungu. Kwa mfano, biashara ya baa, baa ni wazo la Mungu? Hapana, Mungu hawezi kupa idea ya kufanya biashara ya baa. Alafu baa inamtukuza Mungu. Watu wakipita kwenye baa, hatukuzwe Mungu. Kwa mfano Ijumaa Dar es Salaam kwenye baa ukipita, yani wadada walivyovaa vurugu hizo. Sasa aisee, Mungu atukuzwe sana. Inawezekana mtu akatukuza Mungu kwa namna hiyo? Hamna. Inafanya maisha kuwa bora ya watu? Si kweli. Watu wengi, hata wengine hapa mna kilio, baba zenu wameharibikiwa kwa sababu ya pombe. Inafanya maisha ya mwenye baa kuwa bora? Inawezekana labda anaipata hela, lakini haianguki kwenye hivi vinne, haitumiki kusudi. Nafikiri nimeeleweka vizuri, si ndio? Namba inayofuata, fanya maombi maalum. Ni kwa kufanya maombi maalum. Kwa kufanya maombi ili ugundue kusudi lako, mwombe Mungu. Omba kwa kumaanisha, funga, omba. Kusudi ni kitu muhimu, kinastahili kulipiwa gharama ya mifungo na maombi. Amen. Namba inayofuata, namba ya mwisho, angalia ni kiasi gani cha amani na furaha unakisikia ndani yako wakati unafanya unachokifanya. Ile hali ya utoshelevu wa ndani. Amani na furaha na utoshelevu. Niliongea kidogo kwenye kipindi cha kwanza, walimu wa kusudi. Anajali utoshelevu, anasikia furaha na amani akiona watoto wanapiga hatua, wanafaulu. Furaha na amani anapoona wagonjwa wanapona, anawatibu yeye. Furaha sio kwa mshahara pekee, lakini kwa sababu ya kile anachokifanya. Amen. Vitu ambavyo vinaangukia maeneo hayo usivipuuze. Inawezekana usijue sana kwa kile tulichojifunza. Najua kuna watu wamejua kabisa, lakini kuna watu hawajajua sana au wamejua kidogo, wamepata mwanga. Huo ni mtaji. Ingia nao kwenye maombi, funga nao, mwombe Mungu. Mungu anatamani sana tujue makusudi yetu, kiasi kwamba ukionyesha bidii kidogo kutaka kulijua, Mungu atalifunua wazi. Na ninaamini baada ya leo Mungu atafunua makusudi yetu na tutaanza kuyaishi makusudi yetu. Amen. Nimalizie, nifanye nini baada ya kulijua kusudi langu? Nitasema haraka haraka, kwa kama unaandika andika haraka. Nifanye nini baada ya kulijua kusudi langu? Namba moja, au naposema baada ya kulijua au baada ya kujua, hata kama ni kitu kidogo kinachohusiana na kusudi. Jambo la kwanza, kiandike.
Andika, liandike kusudi lako. Barikiwa. Liandike kusudi lako. Biblia inasema iandike njozi yako. Ukigundua kidogo, andika. Na nikwambia ukweli, unaweza usijue kwa upana wake, au unaweza ukajua kwa upana kwa mbele, alafu ukajua pia kwa kamwanga kidogo. Andika kila unachojua kuhusiana na kusudi lako. Na sio mbaya kuendelea kuboresha. Sawa? Kwa sababu huwa halifunuki lote kabisa, huwa linafunuka kwa sehemu. Kwa kadri unavyoendelea kukaa na Mungu na kufanya vitu sahihi, litaendelea kufunuka. Lakini hatua ya kwanza, andika. Hatua ya pili, tafuta kujua jinsi ya kulifikia kusudi lako. Maana yake jiandae, andaa mikakati ya kulifikia. Mikakati. Na hapa kuna mikakati ya kiroho na mikakati ya kimwili. Mikakati ya kimwili ni kama elimu. Kama kusudi lako umegundua linahitaji kujiendeleza kielimu, anza mikakati ya kujiendeleza. Linahitaji masomo fulani, weka mkakati kwenye yale masomo yako ya kusudi. Kwa mfano umegundua unatakiwa kuwa daktari, halafu unapuuzia biology, physics, chemistry. Utakuwa daktari? Huwezi kuwa daktari. Weka mikakati ya ufaulu wako hayo masomo. Kama kuna udhaifu shuleni kwenye hilo eneo, weka mikakati ya kusoma wewe mwenyewe extra. Maanake hiyo ni mikakati kuelekea kusudi lako. Amen. Kwa hiyo mikakati ya kimwili, lakini mikakati ya kiroho, funga, omba, liombee kusudi lako. Weka na mikakati ya kiroho. Namba 3, anza kulitumikia, anza kupractice. Kwa hiyo mikakati ya kimwili, wewe unajua eneo lako ni la uimbaji, linahitaji, anza fanya na mazoezi ya kuimba. Weka mazoezi, ni moja ya mkakati wa kimwili kwenye mambo ya kusudi. Namba 3, anza kulitumikia. Tafuta kujua ni nini unatakiwa kuanza kukifanya sasa. Kila kusudi kubwa lina hatua ndogo ya kufanya. Kuacha kusema ipo siku tu mimi nitakuwa natunza yatima, nitafungua kituo changu cha watoto yatima. Leo hii hakuna hata yatima mmoja unamjua mtaani. Kwenye hiyo shilingi 1000 unayopata, unamsaidia huyo yatima kwa kiasi gani? Kwa usisubiri, anza. Kama unataka kutoka hapa unaenda Arusha, alafu unasema ipo siku tu nitafika Arusha, umesimama hapo hapo. Yaani ipo siku mimi, mtaniona tu Arusha. Umesimama hapo hapo, utafika Arusha. Anza hata kama ni vihatua vidogo, ipo siku nitafika Arusha. Ipo siku nitafika Arusha. Nakwambia hata ukienda kwa hatua hizi, kuna siku kweli utafika Arusha. Kwa anza kufanya kitu hata kama ni kidogo. Yaani ipo siku mimi ndio tulikuwa mfanya biashara wa karanga hapa Mbulu nzima. Hutaki kununua hata kilo moja kuanza kufanya biashara. Utaishia kusema mambo huwa hayatokei tu hivi hivi. Haipo siku hiyo kama utaanza kufanya. Kila jambo kubwa lina hatua ndogo ya kuanza. Tafuta hatua ndogo, anza nalo. Alafu utashangaa Mungu anakupa hatua nyingine na hatua nyingine. Haya masuala ya kusudi sio lazima uone mpaka mwisho. Anza hatua unayoiona. Ni kama mtu anaendesha gari usiku, anataka atoke hapa aende Arusha. Akiwasha taa usiku, ile taa inamuonyesha Arusha. Anaona mpaka wapi? Anaweza kaona hapa mpaka pale. Sasa yani sioni Arusha, mi siendi. Inatakiwa afanye nini? Aende mpaka pale anapoona. Akifika pale nini kitatokea? Ataona tena pale, aende. Ataona pale, aende. Unaenda kiasi unachoona. Ukifika hapo utashangaa unaona zaidi, mwisho unafika kule ulikokusudiwa. Amen. Ko anza hatua ndogo. Amen. Lakini pia namba nyingine, fuatilia, anza kufuatilia watu ambao makusudi yenu yanaendana kwa kusoma vitabu vyao, kuzungumza nao kama inawezekana na kuambatana nao. Fuatilia watu ambao makusudi yenu yanaendana. Namba nyingine, anza kuliishi kila siku. Hakikisha kila siku unafanya kitu cha kusudi lako. Kila siku unafanya kitu cha kusudi lako. Na namba ya mwisho, anza kuliombea. Anza kuliombea. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Kulijua kusudi ni mchakato, sio tukio. Ni mchakato unaoanza na Mungu. Wale wote ambao wamejua, na kusudi la mtu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mtu yote ambaye atapata utambuzi wa ukubwa wa kusudi, moja ya mwitikio wa moyo wake ni kurudi kwa Mungu, kwamba Mungu, mimi siwezi. Hakuna mtu anaweza kulitumikia kusudi lake bila Mungu. Ndio maana kama hujaokoka, leo iwe siku yako ya kuokoka. Tunaelewana watu wa Mungu? Na hapa nataka nitoe nafasi kwa watu ambao wanataka kuokoka. Amua leo kuanza na Mungu, na kwa kufanya hivyo uamue pia kuanza mbio za kusudi lako. Na kuokoka kama nilivyosema, sio tu kuwa mtu wa dini fulani au kuwa na jina fulani, ni kufanya maamuzi ya dhati. Leo iwe siku ambayo utafanya maamuzi ya dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maana yoyote haya mafundisho yote kama hayatakufikisha mahali kurudi kwa Mungu aliyekupa hilo kusudi. Kwa hiyo ninataka nitoe nafasi ya watu kuokoka, lakini pia nitatoa nafasi ya watu ambao wanataka kujazwa Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Wangapi hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha? Mwamini Mungu ya kwamba leo unajazwa na hizo nguvu. Amen. Nataka nitoe nafasi ya watu kuokoka. Leo iwe siku yako ya wokovu. Na leo iwe siku yako ya badiliko. Na sitaki tu ufanye kwa kumridhisha mtu, nataka ufanye kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Alafu baadaye tutaomba pia Mungu akufunue, afunue moyo wako, ulijue na kuanza kulitumikia kusudi lako. Amen. Naomba tusimame. No, tusimame. Funika macho yako, funika macho yako. Hapo hapo ukiwa umekaa. Funika macho yako. Na natamani kuwe na utulivu kabisa wa hali ya juu. Hii sio dakika ya watu wengi, ni dakika ya mtu mmoja. Wokovu sio jumla, amuokoki wengi, anaokoka mmoja. Mungu anamwangalia kila mmoja peke yake. Ili neno amjasikia wengi, amesikia mmoja. Kila mtu ndani yake kuna kitu amesikia. Na najua kuna watu leo ndio maisha yao yanageuka jumla. Kama ndani ya moyo wako umemaanisha kumpa Yesu maisha yako, kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 8, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kuanzia leo iwe ni siku yako ambayo utaiweka na kwenye diary. Leo niliamua kuyauza maisha yangu yote kwa Yesu. Nataka mtu wa aina hiyo. Mimi nakumbuka ilikuwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1995, nikasema kuanzia leo ninampa Yesu maisha yangu. Na kwa kweli tangu hapo maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Hayakubaki kama yalivyo. Leo tena kuna watu ambao maisha yao leo, Kiingereza wanasema kuna watu wanapokea total turnaround. Kuna watu wanapokea badiliko la kudumu. Usijali unasema mchungaji, mimi nilikuwa nateswa na dhambi, sijui kama nitaweza kuacha dhambi. No, ndio kazi ya Yesu. Biblia inasema yeye amekuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Tunaokoka kwa sababu kuna vitu hatuviwezi wenyewe. Tunamhitaji Yesu atusaidie. Tunahitaji msaada wa Mungu. Yule mtu wa Mungu alisema, alitoa lile andiko la Waebrania, akasema sisi ndio wale tunaohitaji kusaidiwa na Mungu. Yule ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake kwa dhati kwa mara ya kwanza, na yule ambaye alikuwa amemwacha Yesu anataka kumrudia Yesu, ninataka unyooshe mkono hapo haraka juu kwa kumaanisha. Nyosha kabisa juu. Nyosha kabisa. Usimwangalie mwingine, ni wewe mmoja tu uliyenyoosha, sio wengi, ni mmoja. Mmoja tu uliyenyoosha. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Unaweza ukaona hili ni tukio la kawaida, lakini nakwambia leo mbingu zinashangilia kwa ajili ya wengi ambao wameamua kumpa Yesu maisha yao. Na kwa kumaanisha kabisa, simama hapo ulipo. Simama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mpaka kule nje simama. Simama ukiwa umemaanisha.
Leo ndio siku yako ya mabadiliko, na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Leo ndio siku yako ya mabadiliko. Inua mikono yako juu. Ninataka ufatishe haya maneno. Ufatishe haya maneno kwa kumaanisha kabisa. Naomba watumishi wa Mungu mtanisaidia tusogee kwa pembeni, ili hapa tutapatumia kwa ajili ya maombi. Sogee kwa pembeni, alafu wakati wa maombi pia tunaweza baadaye tukaja huku juu watumishi wa Mungu ili tusaidiane kuwasaidia watoto wa Mungu. Wewe ambaye umeamua kuokoka, nataka tufanye kitendo tu cha imani. Najua hapa hapatoshi, lakini tufanye kitendo cha imani. Upige hatua. Kama utafika hapa mbele au kama utaishia kwenye corridor ni sawa, lakini wakati huo wale wahudumu mtatusaidia viti viwe vinasogea nyuma. Kwa hiyo piga hatua uje hapa mbele. Piga hatua uje hapa mbele ambao unaweza kufika. Wale ambao mko nje mnaweza tu mkakaa hapo hapo mlipo, hakuna shida sana. Lakini nataka ufanye kitendo hiki kwa imani. Na ukija mbele nyoosha mikono yako juu kabisa. Kama huwezi kufika mbele usijali. Hao waliofika wametuwakilisha. Tunaweza kutulia tu hapo, ni sawa pia. Ninaomba hudumu tuanze kusogea katikati ya watu, na nguvu ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Inua mikono yako juu kabisa. Fuatisha haya maneno ukiwa umemaanisha. Sema, E Mungu Baba, nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Siwezi kuliishi kusudi langu bila msaada wako. Bila msaada wako. Na ndio maana sasa nimekuja mbele zako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu iyasafishe maisha yangu. Kila dhambi niliyotenda ambayo nilijua au sikujua, damu ya Yesu initakase, inisafishe, niwe safi kabisa. Kila dhambi, kila uovu, kila hatia iachie maisha yangu. Kuanzia leo ninaondoka nikiwa huru. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na tabia zake zote na uharibifu wake wote. Kuanzia leo roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Kuanzia leo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama Mwokozi wangu ameniokoa na kama Bwana wangu ananitawala, ninatawaliwa na Yesu maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Amen. Jishangilie, jishangilie, jishangilie. Huu ni uamuzi mkubwa ambao umeufanya kuliko uamuzi wote wa maisha yako. Inua mikono yako juu, nataka nikuombee. Nataka tuombe kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tayari kuna nguvu za Roho Mtakatifu hapa kwa ajili yetu. Hatua ya kwanza ili ujazo Roho Mtakatifu ni kukubali kuokoka. Umekubali kuokoka, wewe tayari unafaa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hatua ya pili ni kuwa na mwili. Biblia inasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hatua ya tatu ni kuwa na shauku ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nakutamani, nakutamani, nakutamani.
Huyawezi maisha bila Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, na kutamani unijaze. Na hatua nyingine ni kupokea kwa imani na kufungua kinywa chako na kuanza kunena kwa lugha. Kwa Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yetu na yuko hapa kwa ajili ya kutujaza. Wewe ambaye unataka kujazwa Roho Mtakatifu, nyoosha mikono juu kabisa na tutamwambia Roho Mtakatifu, tujaze na nguvu zako. Sema, Roho Mtakatifu, niko hapa sasa, unijaze na nguvu zako, unijaze na nguvu zako, unijaze na nguvu zako, unijaze na nguvu zako. Ninapokea sasa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, ninaruhusu nguvu yako iwajaze watoto wako. Ujazwe, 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 ujazwe. Unene kwa lugha, unene kwa lugha, ujazwe, ujazwe, ujazwe mpaka kule nyuma, ujazwe, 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 ujazwe. Asante kwa uaminifu. Pokea heshima na utukufu. Raposha. Makoto lipakata. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna. Inua mikono yako mwabudu Mungu. Oh, hakuna Mungu. Oh, hakuna Mungu kama wewe. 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 Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Oh, wewe ni Alfa na Oh, wewe ni Alfa. Oh, wewe ni Alfa na Ewe Mungu. Oh, twasema, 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 ewe Mungu. Oh, twasema, oh, twasema, twasema. Kwa maneno yako mwambie Mungu asante.